Imani thabiti au imani yenye nguvu peke yake iko kwenye Biblia. Hauwezi ukaipata kwenye kitabu kingine chochote kile. Hauwezi ukaipata kwenye dini nyingine yoyote ile. Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna picha kila mtu yuko nayo kwa ajili ya semesta hii na inayokuja, kwa ajili ya mitihani iliyoko na inayokuja. Yesu asifiwe. Lakini ninachotaka kukusaidia kujua kwamba Mungu aliyetupa imani ndiye Mungu aliyetupa akili. Ni Mungu huyo huyo mmoja. Sasa kwa sababu ni Mungu mmoja akatupa vitu viwili, alitupa hivi vitu ili tutembee navyo vyote viwili ili vipate kutuletea matokeo mazuri kama tunayoyatarajia. Aliyekupa imani ndiye aliyekupa akili. Haleluya. Maana yake akili ina sehemu yake na imani ina sehemu yake. Kwenye akili hutakiwi kuweka gia ya imani. Kwenye imani hutakiwi kuweka gia ya akili. Au ukitaka upotee kwenye akili weka gia ya imani, utamlaumu Yesu. Ukitaka kuingia chaka kwenye akili weka gia ya imani, utaingia chaka. Kwa sababu hivi vitu aliyetupa ni mmoja. Yesu asifiwe. Na kila kimoja kina nafasi yake. Imani ina nafasi yake kwenye maisha yako, kufanikiwa kwako, kustawi kwako, kuendelea kwako na kushinda kwako. Akili ina nafasi yake kwenye maisha yako, kustawi kwako, kuendelea kwako na kufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukienda kwenye bustani ya Edeni hauwezi ukaikuta imani, huikuti. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya imani ni kumuunganisha Mungu aliye roho na mwanadamu aliye mwili. Imani ni daraja katika ulimwengu wa roho ambao linaweza likamkutanisha mwanadamu na kitu chochote cha roho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo kazi ya imani. Sasa ukienda katika bustani ya Edeni huwezi ukaikuta imani, kwa sababu Mungu alikuwa anaonekana physically kwa Adamu. Ndio maana Adamu alipoona Mungu anakuja, Mungu anagonga, akakimbia baada ya kutenda dhambi. Kwa nini? Walikuwa wanaonana face to face. Haikuwa kama hivi leo. Hivi leo unawezaje kumwonea Mungu haya? Kwa sababu yeye haonekani, yuko katika ulimwengu wa roho. Ukiona unamuonea Mungu haya, maana yake mnaonana, anakuona, unamuona. Maana yake hii inatusaidia kujua imani katika bustani ya Edeni haikuwepo. Imani imekuja baada ya mwanadamu kufarakana na Bwana. Alipofarakana na Bwana, Mungu akamtengenezea mwanadamu plani B ya kuanza kuishi naye. Ndio sasa ile plani B, Mungu yuko katika ulimwengu wa roho, hayuko katika ulimwengu wa mwili. Hawakutani tena, kwa sababu baada ya ile neema ya kukutana Mungu face to face, ya kuonana na Mungu, ya kuishi na Mungu kupotea, Mungu alipotengeneza plani B haikuwa ina neema kama ile ya kwanza, haikuwa ina mfumo kama ule wa kwanza. Mfumo ulibadilika kabisa. Ndio maana imani ikaingia hapo. Haleluya, haleluya. Ili mwanadamu akimhitaji tena Mungu atumie njia ya imani. Wasionane tena kama walivyokuwa wanaonana, lakini waonane kwa imani. Wasizungumze tena kama walivyokuwa wanazungumza, lakini wazungumze kwa imani. Wasiishi tena vile vile kama walivyokuwa wanazungumza, wanaishi lakini waishi kwa imani. Kwa hiyo hatuwezi tukafanikiwa kama imani zetu ni dhaifu. Haleluya. Kama kuna mahali tunataka tufanikiwe, kama kuna mahali tunataka mambo yaende vizuri, lazima imani kwanza isimame, ndiyo imani itukutanishe na kile tunachokitegemea. Ndipo imani itupeleke pale ambako tunapopategemea. Ndipo imani itukutanishe na Mungu ambaye tunataka atuwezeshe, la sivyo haiwezekani. Kwa lazima tuangalie hawa watu wa kwenye Biblia, kwa sababu tunamhitaji Mungu wa kwenye Biblia, kwa sababu tumekusanyika kwa ajili ya Mungu wa kwenye Biblia, kwa sababu tunamwabudu Mungu ambaye yuko kwenye Biblia. Kwa hiyo lazima tutembee kwenye Biblia, kwa sababu tunamtafuta yeye ambaye ni chanzo cha Biblia. Tunamtafuta yeye ambaye Biblia ameiweka ili kila mmoja aifate. Yeye huyo kama tunamhitaji, lazima tutembee kwenye Biblia. Lazima tuangalie watu waliishije na Mungu, watu walitembeaje na Mungu ndani ya Biblia. Mungu aliwashindiaje watu ndani ya Biblia? Mungu aliwaongozaje watu ndani ya Biblia? Mungu alikaje na watu ndani ya Biblia? Haleluya. Na wakati mwingine unaposoma Biblia unakuwa umetoka katika ulimwengu wa damu na nyama, unakuwa umeingia kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu Biblia inafunua ya rohoni, haifunui ya mwilini. Biblia inakuongoza Kwa habari ya mambo ya rohoni, haikuongozi kwa habari ya mambo ya mwilini. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo unapofunua Biblia, umetoka katika ulimwengu wa damu na nyama, umeingia kwenye ulimwengu wa roho. Unapofundishwa Biblia, umetoka katika ulimwengu wa damu na nyama, umeingizwa kwenye ulimwengu wa roho. Unaposikia Mungu, umeshatolewa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, umeingizwa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa hatuko katika ulimwengu wa damu na nyama, hapa tuko rohoni. Hapa tuko kwenye anga lingine kabisa. Hapa tuko kwenye neema nyingine kabisa. Somebody shout hey, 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 hey. Mwambie jirani yako hey, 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 hey. Haleluya watu wa Baba. Haleluya watu wa Yesu.
Sema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa. Mstari wa 5, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. 7, kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Haleluya, haleluya. Na ule mstari wa 8, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Ule mstari wa 6 ukirudi katikati anasema, lakini pasipo imani haiwezekani. Sasa hawa ndio wale watu ambao tumesema watusaidie. Kwa nini? Kila walichokifanya hapa hawakukifanya kwa akili, kwa sababu gia ya akili hapa ilikuwa haifanyi kazi. Unajua Ibrahimu alitokaje tokaje Uru wa Wakaldayo? Biblia inasema alikuwa hajui aendako. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopataka kuwa urithi wake, akatoka asijue aendako. Huwezi ukatumia akili usitoke ukatoka usijue uendako. Haiwezekani. Mwambie jirani yako haiwezekani. Utumie akili. Unatoka hujui unakokwenda. Watu wenye akili watakuuliza, una akili wewe? Umefungasha virago saizi unaelekea wapi? Mimi mwenyewe sijui. Ndio jibu lake. Mimi mwenyewe sijui ninakokwenda. Sasa hiyo gia ya akili hapo haihitajiki. Gia ya akili hapo haihitajiki hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuzalia holini, gia ya akili haihitajiki. Ukiona Mariamu alizalia holini, gia ya imani, gia ya akili aliweka pembeni, akaweka gia ya imani. Niambie, Mariamu hakuwa na washauri, hakuwa na ndugu, hakuwa na majirani, hakuwa na marafiki. Hebu piga hesabu, wewe ndio rafiki yake na Mariamu. Anakwambia bwana, kuna holi hili hapa, uchungu umenikamata, nataka nikazalie hapo. Ungemshauri aende akazalie holini? Si tuko darasani jamani, mbona mnanitumbulia macho alafu mawili mawili, alafu watu nyie mko wengi vipi? Haleluya. Tuko darasani. Wewe ungekuwa rafiki yake na Mariamu, anakwambia anataka akazalie holini, ungemshauri nenda? Haiwezekani, yani kwa akili haiwezekani. Ukiona Mariamu alienda kuzalia holini hakutumia gia ya akili, alitumia gia ya imani, kwa sababu imani inaleta yasiyowezekana. Imani inatembea kwenye mambo yasiyowezekana. Imani haitembei kwenye mifumo ya kibinadamu. Imani haitembei kwenye mambo ya kibinadamu. Imani inatembea kwenye mambo ya kiungu. Na tukitaka kufanikiwa katika mambo ya kibinadamu, lazima tuweke gia ya imani ili mambo ya kiungu yatufanikishe katika mambo ya kibinadamu, kwa sababu ndiyo kazi ya imani. Imani ililetwa ili ije itusaidie katika mambo ya kibinadamu. Yani mambo ya kiungu, mambo ya kiroho ndio huwa yanaoperate mambo ya kibinadamu. Kwa hiyo ukiona unaweka gia ya akili ufanikiwi, gia ya akili ufanikiwi, toa gia ya akili, weka gia ya imani hapo, kwa sababu akili hapo haina jawabu. Yenye jawabu hapo ni imani. Pasipo imani haiwezekani. Kuna mambo uking'ang'ana na akili yako lazima utafeli, lazima utaona njia, lazima utakuta kuna ukuta unakusubiri.
Pili, lazima utaona hili ni poli, haiwezekani. Lazima utaona huu ni mzimu wa babu, haiwezekani. Lazima utaona hili ni tatizo la kurithi, haiwezekani. Lazima utasema hata kwenye ukoo wetu hakuna aliyesoma, hata waliosoma hawakufika mbali. Lazima utasema kwenye ukoo wetu watu wamesoma sana, lakini wana maisha ya hovyo hovyo. Pasipo imani haiwezekani. Haleluya watu wa Yesu. Haleluya tena. Haleluya tena. Haleluya tena. Haleluya tena.
Natamani nimalize hapo tukutane jioni kwa sababu nafundisha kwa pressure. Alafu mimi sipendagi kufundisha kwa pressure. Hebu sema pressure. Mwambie wewe una pressure una. Angalia jirani yako, mwambie wewe una pressure una. Mwambie wewe pressure ikipandaga si unazimikaga wewe. Unataka mwenzako azimie hapa. Haleluya.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Yesu aliwauliza wanafunzi wake, hamna imani bado? Yesu alikuwa akitafuta imani kwa mitume wake mwenyewe. Ushawahi kuona? Anakaa nao, analala nao, anapiga nao sarakasi, anakemea nao pepo, wanakula vitumbua wote, sijui wanafanya wanafagia uwanja wote, alafu bado anawauliza wanafunzi wake eti hamna imani bado? Sasa kama hatuna imani tunatafuta nini na tunaongozana vipi na wewe hapa kama hatuna imani bado? Haleluya. Haleluya. Ushawahi kumuona Yesu kwenye ule mtumbwi amelala, maji yanaingia, dhoruba tufani, dhoruba tufani, wanapiga kelele mitume wake. Hebu sema mitume wake. Mwambie jirani yako mitume wake.
Wale anaokemea nao pepo wanapiga kelele nini? Upepo. Wale ambao wanaponya nao, wale ambao wanaponya nao miujiza mikubwa kwenye upepo wanapiga kelele.
Hebu mwambie jirani yako. Okay. Alipoamka aliwaambiaje? Enyi wenye imani haba, hamna imani bado? Yaani Yesu, issue kama hii unatuuliza habari ya imani kweli Yesu? Haleluya. Haleluya. Kumbe msukosuko wote Yesu anatafuta imani. Yesu anatafuta kuona imani ndani ya wanafunzi, misukosuko yote ile. Kwa sababu gani? Huwezi ukaleta jibu jepesi kwenye ishu ngumu kiasi kile. Haleluya. Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Kwenye ishu ya baharini Yesu. Hebu sema Yesu. Kwenye ishu ya baharini mambo ndio hivi.
Haleluya. Haleluya.
Kwa nini? Yesu anatafuta imani kwa mitume wake mwenyewe. Asiitafute kwako. Asiitafute kwako. Kama ni mitume wake wanapika chapati wote asubuhi, sawa, wanaenda kuchota maji wote kisimani, wanakutana na mwanamke Msamaria kisimani,
Anaitafuta imani kwa wanafunzi wake.
Kwako hauna imani, kuna mambo makubwa ya sahau mbele yako. Kwa nini? Yesu anawauliza mitume wake. Hii inamaanisha thamani ya imani. Yesu anaiona, lakini haioni kwa wanafunzi wake thamani ya imani. Au thamani ya imani ni kubwa kwenye maisha ya watu kuliko vitu vingine vyovyote vile. Mungu asifiwe sana. Unamkumbuka yule mwanamke alimfuata Yesu, mwanaume alimfuata Yesu amponye, akamuuliza unaamini naweza kukuponya? Unajua kuna maswali mengine mtu mwenye akili timamu huwezi ukamuuliza, eh? Ninaamini kivipi na nimekwambia nataka uniponye? Si imani ndio leo nitoa nyumbani. Wewe unaitafuta imani ipi nyingine hapa? Kuna imani ipo na kuna imani ipo. Kuna imani walikuwa nayo na kuna imani Yesu alikuwa ni anaitafuta. Yule mtu akakumbuka akasema, nisaidie hata kwa kutokuamini kwangu. Kwa nini? Kuna imani yenye matokeo mazuri na kuna imani haina matokeo mazuri. Na Yesu anaitafuta imani yenye matokeo mazuri ili apate kumsaidia mtu. Yesu asifiwe. Imani ndio inayomvuta Mungu kutoka mbinguni aje aishi na wanadamu. Pasipo imani Mungu hawezi ukamshusha From heaven aje akae na wewe eti kwenye kibanda chako cha simu, eti kwenye biashara yako, kwenye duka lako, eti mahali ambako umeajiriwa kwenye kampuni yako. Imani peke yake ndio inaweza ikamporomosha Mungu kutoka mbinguni, akakaa na mwanadamu, akafanya kazi na mwanadamu, akamsaidia mwanadamu, akamfungua mwanadamu, kila kitu akakifanya kwa sababu ya imani. Imani peke yake. Kama Yesu aliitafuta imani kwa wanafunzi wake, ataitafuta imani kwako. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu aliye hai, kuanzia saa hii unavyosikia, imani yako itoke pale ilipo, ihamie mahali pengine, ili Mungu apate mlango wa kukusaidia katika yale yaliyoko mbele yako, kwa sababu yapo yenye yanahitaji akili, lakini yapo yanayohitaji imani. Yanayohitaji imani, Mungu akutane na mlango uko wazi. Haleluya, haleluya. Simama juu. Haleluya, haleluya, Mwokozi. Haleluya, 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 Mwokozi. Haleluya, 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 Mwokozi. Haleluya,